Hello guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. Guys, it's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, hata sijui niseme nini. Imagine leo nimeamka nikakuta tuko 3K subscribers. Anyway, guys, thank you so much. You're doing amazing job, guys. Mimi hata before niguze story ya Senior Dave kwenda kotini, ngoja tuzungumzie huyu nani? Tycoon. Wakati Tycoon alikuja studio guys, tuliambia Senior Dave msamaha ni kitu mzuri, samea Tycoon then aende kazi, aende job mahali pengine ama uachane naye. Then Dave was like, yes, nitamsamea but atanishikia kamera for only today. Juu tunaenda kwa Apostle Joshua, alafu tutajua toka hapo. Baadaye akamwandika kazi. Sahii Tycoon ako kwa Dave. Sasa sijui walimwambia, mimi sijui kama waliambia Tycoon chenye kinaendelea. Juu ukiangalia Tycoon vitu mingi, it's like hajakuwa akiwatch kwa Dave. Hajakuwa akiwatch nini ilikuwa inafanyika. Ni kama tu ni ile alikuwa anaona notification maybe gari imepotea ama kuko hivi na hivi, but hajakuwa akiwatch. So sijui kama walimwambia akaignore. Kitu ya kwanza amefungulia nani? OCS akaingia saa ngapi? Saa 10 usiku, asubuhi kukikucha. After ameingia shit zika happen. Sasa kuna venye mafans wanasema, kuna fans of course you people mnakuanga na mixed reaction. Some fans wanasema inakaa ni kama ni deal Tycoon alipanga na kina OCS ufanye nini wakuje. Mbona amepatikana na bangi alafu anavuta? Guys, mkiangalia hiyo bangi vizuri, walitoa kwa mfuko ya Tycoon, si eti wamewekea Tycoon, wametoa kwa mfuko ya Tycoon na kiberiti. So Tycoon alikuwa anavuta. Then mkiangalia Tycoon design anavuta hiyo bangi, ni mtu ako na experience ya kuvuta bangi. Mimi hata ukinipatia hiyo bangi sijui venye inafaa ivutwe, sijui venye inafaa ishikwe. Then hata unaweza kohoa mpaka usikie unanyongwa. Lakini mnaona design anavuta, ana enjoy. Alafu mnasema ati ameekelewa. Hiyo hajaekelewa hiyo bangi. Hiyo bangi amekuwa nayo. Then kuna wengine wanasema it's like inakaa ilikuwa setup. Juu hatujui ni nini ilikuwa inafanyika. Ilikuwa aje wakakuja studio, Tycoon akafungua mlango, inakaa ni setup. Anyway, mimi sijui kama ni setup, but for real si tulikataza Senior Dave. Juu kitu ya kwanza kama huyu kijana aliongwa 40K akaharibia Dave jina. 40K. What if wamuonge pesa zingine ataharibu? Then the funny thing, we guys, the funny thing, wakati wamefika studio wanauliza mjamaa siri za Dave anatoboa. Ako like Dave ako na bibi wawili, sijui kuna Wambo. Wambo amefunguliwa Wine and Spirit Kileleshwa. Sasa nani amesema aende kwa mabibi za Dave? Anyway, angesema hata Dave ako na bibi 100, hiyo ituhusu. As long as Dave akwe safe. Aya. Sasa nani amemwambia aseme kwenye Dave anaishi? Guys, hii kitu inakaa setup ama inakaa ni nini inaendelea? Ni nini mimi sielewi. Sasa hii yote hata si vibaya kusema Dave ako na bibi, ni sawa, wanaume we know them. Anaweza kuwa na bibi hata 100, hiyo haina shida. But sasa kitu yenye inaleta shida hapa, mbona anaingiza Wambo tena kwa hii story? Wambo aliteseka before hata apate hiyo channel. Wambo alikuwa kidnapped, mambo mingi ilifanyika, akakataliwa na mzee, akatupwa nje, akakosa mahali pa kuishi, akakosa mahali pa kuenda. It's like alikuwa analia, anaenda huko anafukuzwa, anaenda huko. Ikabidi akaekaa, hata alikuwa analala kwa studio ya Dave. Wakati huo ikabidi hata akuwe host wa Dave, co-host ama na akakaa kaa hapo. Baadaye wakati Dave alimfungulia channel na akaondoka. Na wakati alifunguliwa channel alienda akatia bidii. Sasa hivi mnaona ako 20 something subscribers. Ni bidii yenye alitia. So mimi sioni hata mambo na kusema ati na wife. Mimi sidhani kama ni wife. Hiyo tu ni ukora maybe. Maybe ilikuwa deal wapange aseme Wambo ana date Dave. Wambo hawezi fanya hivyo. Mimi kitu najua Wambo ni demu ako focused, demu anajijua, demu anajitambua, and then si ati anaanguka tu kwa anyway, wamemletea shida. Kumbuka huyu Wambo kitu ya kwanza anawindwa na nani? Na Bravo. That time, last time Bravo akisanitiziwa na Kamene. Wambo hakujua hiyo mambo itafika iko venye iko. Sasa hivi mnaona hata Wambo post. Kwa nini? Anahofia maisha yake juu ya Bravo, magaidi wanamtafuta. It's like alipewa message afikishe kwa Dave. Sasa hii post amejificha, ameingia mafichoni, and then tena Tycoon anarudi tena kumfanya nini? Kumuingiza tena kwa story nyingine, mara sijui ni bibi ya Dave, mara sijui amefanya nini. Sasa niambie OCS tena akijua Dave akijua ati venye wanasema Wambo maybe wako na uhusiano na Dave. Hata kama hawana uhusiano, usisa watataka kujua. Watatena wataenda kwa ataku Dave. So itakuwa it's like Dave anawindwa na goons na baada anawindwa na serikali. Guys, aki nahurumia Wambo. Wambo, be safe, usijaribu kuonekana, kaa ndani kabisa. Sasa atakuwa anawindwa na then mkae mkijua Wambo anakuanga single, ana dem, ana boy na hajaolewa. Sasa niambie, wakienda kumuinda na ampate ako peke yake, ni nini ita happen? Hatujui kama ako na security ama hana. Sasa hatujui yuko wapi. Tycoon anamuingiza kwa history ingine. Sasa umeongeza shida kwa ingine. We. Aya. Dave mwenyewe mafans walimkataza usirudishe Tycoon, amerudisha. Ona Tycoon ameanza kumwaga unga. Ona ameanza kuharibu. Then the funny thing, ameshikwa na bangi. Last time wakishika Elvis na bangi, wakishikwa akishikwa akipelekwa ndani, nini? Ilikuwa bond. Bond ilikuwa 65,000. Na hiyo bangi ilikuwa ya kuwekelewa. Then sasa kuna huyu Tycoon ameivuta live on camera. Then amechukuliwa video akivuta. Then the guy hata ashtuki, anasema hii kitu haikwangi mbaya. Imagine anachukuliwa video, anaivuta na anasema hii kitu haikwangi mbaya. Anaitisha tu moshi moja. Alafu ameenda ndani. After ameenda ndani, guys, you people mna expect nani aenda mtoe? Mlisikia ukisema mamake amefungiwa nyumba, sijui ni nini, life ni ngumu. Ametoka kwa street, ameingia sasa kwa cell. Nani anaenda kumtoa kwa cell? Sasa kesho mtasikia nani? Mtasikia Dave kesho akisema Tycoon alishikwa. Of course mliona alienda na kina OCS after camera imezimwa. It's like walienda naye. Niambie wakati wameenda naye, wametarget nani kama si Dave? Huyu kijana ameletea Dave shida ingine. Juu kama angekuja na bangi, angevuta hiyo bangi, hata angekataa ikuwe ni kama ana resist. Unaona, ange resist hii kitu kwa kamera, at least kungekuwa na utetezi, but haku resist. Alikuwa willing kuivuta kabisa na akaivuta. So hata akienda ndani, it's like hajashikwa, Tycoon hajashikwa. In short wanataka Dave. Once Dave atajipeleka huko, it will be another story. Kumaanisha wanataka Dave aende ashikwe. Juu unaona wanamuuliza kama Dave anafanyanga kazi ya nini? Ya kuuza bangi. Sasa hiyo kesi it's like wanataka kuwekelea nani? Dave. Since wamekuwa wakitafuta Dave na makosa wampati, wanataka wawekelee Dave. Niambie wakati Dave ataenda kule ndani, anaenda kumtoa na njia gani? Then utasikia like anaenda kotini, venye walipeleka nani? Elvis kotini na bangi ya kuwekelewa. Then mkae mkijua Elvis mambo yake ya bangi na kotini haikuisha. Alitoka kwa ilikuwa kwa bonde. So kuna zile miezi na tarehe za kuambiwa inafaa arudi ndani, arudi kotini kwa ajili ya kesi. Nani atakuwa anaenda juu ya Tycoon? Then watu wengi wako like Elvis ako wapi, Elvis ako wapi? Guys, it's like sometimes I'm watching live. Wakati Dave alikuwa live, alisema Elvis since ni vessel ya mtume, mwili wake unatumika kama vessel ya mtume. So Elvis hayuko around, hayuko Nairobi. Alitumwa apeleke ujumbe kwa familia fulani. Sijui alisema ni Nanyuki ama Laikipia, kitu kama hiyo. So alipeleka ujumbe, alipewa ujumbe na Mwenyezi Mungu apeleke sehemu nyingine. So Elvis alienda, bado yuko safarini na atakuja, atakuja guys. Mambo things zimeanza kuenda sijui aje, mi hata sielewi. Hii kitu tunaanza ama tunamaliza guys? Tunamaliza ama tunaanza? Hii story kwani itamaliza mwaka mzima ama tutavuka nayo mwaka? Juu sielewi kunaenda aje. We. Anyway, Senior Dave, kama utaenda kotini, we wish you all the best, but si tulikataza mambo na Tycoon, wachana naye, haukusikia. Unaona anavuta bangi inakaa ni kama anakunywa supu. Sasa yeye amekuingiza kwa shida, sijui utasaidika aje. Hapo mimi sina say. Anyway guys, thank you for watching. Kama unajua huja subscribe, make sure you subscribe. Kama unajua huja like, make sure you like. Guys, thank you. I love you. Bye.